Rais William Ruto akizungumza katika ibada ya Jumapili eneo la Kimende katika kaunti ya Kiambu, alisema kuwa ziara zake nje ya nchi ni za manufaa kwa wananchi.
Mumesikia mimi nimetembea dunia hii sehemu nyingi na nimetembea kwa mpango. Mimi si mtalii, eh? Nimetembea kwa mpango kwa sababu hii Kenya ibadilike, ni lazima ibadilishwe, na inabadilishwa na mawazo na mipango.
Rais William Ruto akisema kuwa ziara zake nje ya nchi ni za kuwasaidia vijana kupata kazi katika nchi za kigeni, akimkosoa kinara wa Azimio Raila Odinga aliyesema kuwa rais anawatafutia Wakenya kazi nje ya nchi badala ya kubuni nafasi za ajira nchini.
Nilikuwa naona juzi kiongozi wa upinzani analalamika ati anasema, oh, huyu Ruto watu wengi sasa wanapelekwa nje kufanya kazi. Kwani alikuwa anataka wabaki hapa Kenya wakingojea nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Na bado sasa amelalamika mapema, bado watu watatoka Kenya hii waende wafanye kazi nje kwa maelfu. Nimekubaliana na Israel, kuna wale wanaenda Israel mwezi huu na mwezi ujao kufanya kazi. Kuna wale nimekubaliana na watu wa Ujerumani, kuna wale nimekubaliana na watu wa Marekani.
Rais aidha akisema kuwa serikali yake imeweka mpango kabamba wa kuinua uchumi wa Kenya.
Mungu amenifanya nikawa na bahati ya kuwa kiongozi wa Kenya mambo yakiwa magumu, kwa sababu anaelewa atanipatia neema ya kuwezana na ugumu ama uzito wa uongozi wa taifa letu wakati huu.
Viongozi waliohudhuria hafla hii wakiongozwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah wakiwakosoa wanaopinzani kwa kuingililia serikali kuhusu gharama ya maisha na hasa bei ya mafuta, wakisema kuwa jukumu kuu la serikali ni kushusha gharama ya maisha.
Sasa nasikia hawaongei mambo ya unga tena, wamenyamaza ya unga, wameacha kuongea. Sasa jana nimesikia wakisema ati mafuta, sababu wanajua bei ya mafuta sasa, sababu ya mipango ya serikali, bei ya mafuta pia itaanza kushuka na ulitangaza. Sasa nimesikia jana wakisema ati lazima mafuta ishuke na 45 shillings.
There's a lot of good work that is being done. There is a lot of effort, Your Excellency. Pale soko zinajengwa hapa. Affordable housing, Your Excellency, tunajenga. Walakini, wakati watu wanaongea na kuvurutana na siasa mingi, wananchi hawasikii na hawaoni maendeleo, Your Excellency. Yangu.
Aidha, viongozi hao waliwasihi Wakenya kuvumilia hali ilivyo nchini, wakiahidi kuwa siku za usoni zitawafaa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.